Hii ni Starz Media, tunakuletea ukitakacho.
Si niambie bro.
Safi, hali yako kaka? Tumesikia mmepata ajali. Pole sana. Pole. Mnaendeleaje kwa ufupi?
Asante sana.
Mnaendeleaje?
Na taendelea vizuri kwa sababu mimi sijaumia sana. Mimi nimepata michubuko tu kichwani na mkononi nimechanika. Lakini ndugu yangu Belle 9 yeye ndo kwa sababu gari iliingia kwenye korongo chini kwenye bonde, tulikuwa lori na nao uso kwa uso.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea, kuna wakati tunapata ajali, kuna lori nyingine ilikuwa nyuma yetu iliona ile tukio ndio ikasimama. Ile lori ambayo ilitusababishia ajali inakimbia.
Okay.
Iliposimama ikabidi watusaidie kuja kututoa kwanza ndani ya gari, maana gari ilikuwa chini ya korongo, alafu wakatupandisha juu. Na wale walioumia sana kama Belle 9 na Lulu Diva alikuwa analalamika mbavu, viungo vinamuuma, wamewakimbiza Chalinze hospitali. Lakini mimi pamoja na dereva bado tumebaki eneo la tukio ambapo ni Ubena hapa anapaita.
Ah, Ubena.
Ubena.
Okay, Belle 9 ambao mna Okay, mlikuwa mmetokea Iringa.
Tunatokea Iringa. Tulikuwa tunatokea Iringa kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi ya mgombea jimbo la Kilolo kule.
Ah, okay.
Walikuwa wanazindua, alitualika, ndio tumeenda na jana ndio tumeplan usiku tu ya kurudi Dar es Salaam.
Okay. Okay, sasa Belle 9 kama tunavyosema kwamba hali yake sio nzuri, kwani ameumia sehemu gani na alivyotoka hapo alitokaje?
Wakati tunamtoa kwa sababu yeye hakufunga mkanda. Kwa hiyo hiyo ndio nahisi imefanya mpaka akasuka. Kwa wakati tunamtoa alikuwa na nguvu. Na kwa sababu ilikuwa ni chini kwenye korongo, kwa hiyo ilibidi tumbebe mimi tukisaidiana na wale watu ambao walisimamisha, kuna lori lilisimama. Kwa hiyo mpaka tunampakiza kwenye lori alikuwa yani ni mtu ambaye anaguna, anatoa manunguniko, hatoi sauti na anavuja damu. Lulu Diva alikuwa anaweza kutembea japo anachechemea, anasema mbavu sijui nini na nini hivi. Kwa mbele yeye ndio alikuwa na hali ambayo ilikuwa sio nzuri kati ya sisi ambao tulikuwa.
Okay. Na mpaka sasa hivi taarifa kwamba wamepelekwa hospitali gani na vipimo vinaendeleaje?
Wako Chalinze hospitali, wako Chalinze hospitali. Mimi mwenyewe ndio sasa hivi nimetoka kwa sababu nataka tutoe hii gari huku, ndio nataka nitoke hapa nielekee huko Chalinze hospitali.
Ah, okay.
Yeah.
Poleni sana isee. Tuko pamoja, tutakuwa tunawasiliana mara kwa mara kujua nini kinachoendelea huko.